Jumla ya vijana 2,000 watanufaika kwenye zoezi la kusafisha mji wa Kilifi na fuo za bahari za kaunti ya Kilifi. Vijana hao ambao wanatarajiwa chini ya mpango ama wataajiriwa chini ya mpango wa huo watapokea malipo ya shilingi 7,000 kila mwezi na watakuwa wanahusishwa tu wakati kuna shughuli za kufanya usafi.
Ni utanitumia zile maswali baadaye wakimaliza ni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pole, nilikuwa sijakwambia. Tumetenga pesa ya kupangia mji wetu wa Mtondia kwa sababu unakuwa haraka.
Vile tuko na gavana ambaye anaweza kuongea na rais, yeye mwenyewe ana nguvu za kutosha. Ninaamini mambo ya ardhi hapa Kilifi County, ikiwa Mtondia ni mojawapo, itasuluhishwa.
Kiongozi akae na kina nani? Na wananchi. Kwa hiyo Gavana Gideon Mung'aro, mimi nasema asante sana, asante sana kwa kupenda wananchi. Hauwezi kuwa kiongozi wewe kama hupendi wananchi.
As we engage in today's cleanup exercise, let us all remember that each piece of trash that we are going to pick up, each street that we are going to sweep, and each corner we clean contributes to a larger effort.
Kuanzia mwezi wa 10 tuna mikakati mipya ya kuandika wamama na vijana mashinani. Hii Tezo itakuwa na wamama wao na vijana wataandikwa na kaunti, wasafishe hii area. Tunataka Kilifi iwe safi, utalipwa na kaunti. Natazamia kuandika zaidi ya watu 2,000 kaunti nzima.